Dismass Ten amefanya vile kwenye misingi ya weledi tu, kwa sababu before Ten alifanya kazi ndani ya klabu ya Mbeya City na alivyoenda Yanga wanajua wao kwenye vigezo vyao, labda kama walimkagua kila kitu akajua kwamba ni mwanachama wao, ni shabiki wa timu ile. Nakumbuka by the time katibu mkuu alikuwa ni Charles Boniface Mkwasa wa Yanga, na wakati anamchukua kutoka Mbeya City alikuja pale mahususi kwa ajili ya kuimarisha kitengo kile cha habari.
Cha habari.
Na kwenye press ya utambulisho nakumbuka Charles Boniface Mkwasa alimwambia Dismass Ten, wewe base zaidi kwenye kazi yako, kwenye kutoa taarifa. Sawa. Na Dismass Ten eneo la weledi na kufanya kazi yake vizuri katika misingi ambayo ni bora, ni sifa ambayo anayo Dismass Ten.
Yep.
Kwa hiyo inawezekana kwamba kihistoria maybe ukienda deep deep inawezekana Dismass Ten
Yes.
Ehe.
anawezekana akawa na mizizi na Young Africans, lakini utambulisho wake kwenye soka la Tanzania haukuanza kama mshabiki au mwanachama wa Yanga.
Mm.
Ndiyo maana yeye amepata guts za kuandika kwamba alichokifanya Simba ndio ukubwa na wameliheshimisha taifa.
Taifa, ehe.
Sasa kwa yule ambaye inawezekana dili nyingi mjini anapata kupitia Yanga, si ndio?
Ehe. Mhm.
Mm.
Heshima mjini anapata kupitia Yanga.
Mm.
Huyu mtu ni ngumu sana kutoka na kuja kuwasifia au kuappreciate kitu ambacho Simba anakifanya.
Mm.
The same kwa mtu ambaye anaishi kwenye misingi hiyo,
Yep. Mhm.
Mm.
kutoka na kuja kuappreciate labda ubora wa Yanga ambao wanao au mataji Yanga ambayo wameyachukua. Kwa hiyo inapokuja kwenye hizi timu mbili, alisema mwenyewe Haji, kuna muda profesa, sijui muuza machungwa,
Ehe. Ehe. Mm. Ehe.
Mm.
sijui nani nani, wakishakutana kwenye hizi timu
Ehe. Ehe.
Mm.
Mm. Vyeti vyote vinakaa pembeni.
vyeti vyote vinakaa pembeni, hawa watu wana
Eh.